Ni kweli unachosema ni kweli?
Malietha, hebu fumba macho. Fumba macho. Fumba basi macho. Surprise. I love you.
Hivi kweli?
Come on.
Tena hivyo sijui kaelekea wapi hadi sasa hivi. Hadi time hii simuoni maskani. Da. Hadi sasa hivi simuoni maskani, sijui kaelekea wapi tena. Da. Yaani katoka hapa tena kaenda kuzungumza vitu ambavyo havieleweki. Yaani mambo hayasumuhusu yeye anaenda kuyazungumzia masuala ya umbea tu kila wakati. Da. Sema ngoja yarudi kwanza, utajua hapo inakuwaje. Yaani afuatilia mambo yasiyomuhusu hadi dakika za mwisho, yani anatia hasira, yani kichizi yani. Hebu sema ngoja hapa si maskani, atarudi tu alafu atakaporudi tutasomana. Ngoja mimi nilale mbele kwanza hivi.
Hello. Vipi hapo? Uhakika tu. Sema nini? Yale mazingira niliyokuelekeza. Eh. Nataka tuonane. Yale yale mazingira. Kuna vitu vya muhimu sana yani. Natamani yani tuonane sasa hivi tuongee. Pale pale. Kama leo haitowezekana sema tufanye hata Jumatano tu au? Jitahidi basi. Bado nipo sana. Wewe jitahidi tu tutaonana. Jitahidi sana. Eh. Jitahidi Jumatano hiyo uhakika. Pale pale tutaonana. Poa. Oya blaza vipi? Oya.
Vipi leo unanishtua?
Vipi blaza? Mbona sikuelewi?
Fresh tu.
Nazingua naye vipi? Mbona eleweki?
Ya, mdogo wangu ni msongo wa mawazo tu.
Msongo gani wa mawazo babu?
Ya, ndugu yangu.
Au unamwaza yule demu wako ulikuwa unachati naye siku ile nini?
Ndio hivyo yani.
Demu mwenyewe kaishatembea, wewe unakuwa unamwaza mwaza, mademu wapo wengi mtaani huku unaanza kumwaza wewe.
Kwa kuwa haikuumi hapo.
Hamna, jiongeze babu. Mbona sisi washatupita tu hao babu. Wewe blaza unazingua sana naye.
Mdogo wangu Eliudi. Ngoja nikwambie kitu fulani hivi. Unajua katika maisha aisee inaumiza sana yani mtu unayempenda. Yaani hakuna kitu kibaya ambacho nilikuwa nimeshampangia malengo mengi juu yake, lakini sasa kuja kufanya kama vile mtu anatoroka. Umeona? Lakini sio vema. Lakini ukinikuta nipo kwenye msongo wa mawazo, yani usijaribu kuniingizia virus nyingine ambayo sijaipenda mimi.
Abe.
Najivunia sana kwa kupata wewe.
Kweli?
Unajua mjisi nimepata mtu muhimu sana sasa hivi kwangu.
Mi pia.
Ila hebu niangalie. Kuna kitu ambacho najiuliza sana.
Kitu
Hivi labda mfano nikatamani unipeleke kwenu. Je, inawezekana?
Ndiyo, inawezekana.
Unafikiri labda wazazi wako wanaweza wakanikubali kwa hali yangu nilionayo, labda nikaenda kwenu?
Watakubali, maana mimi mwenyewe nimekupenda. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu watakataa.
Shida ni kwamba naweza nikaenda kwenu alafu wewe ukawa umependa kwenu, ila wazazi wako, umeona, labda huenda wazazi wako wanatamani kupata mtu mwenye pesa nyingi.
Amna bana, usiseme hivyo, sikia nikwambie, mimi nimekupenda. Kwa hiyo mimi nitajitahidi kuwaelewesha wazazi wangu wakubali tu, kwa sababu mimi nakupenda.
Kwa hiyo ukimkuta mtu anawaza, yani ana stress, inabidi tu wewe mwenyewe tu anza, yani bwana mtu umwambie kitu ambacho kipo, lakini sio kumwambia oh, sijui mademu wako kibao, sijui nini. Unajua unazidi kunichanganya hapo Eliudi. Unajua hata kama ni wewe lazima ikuume sana moyoni, umeona? Kwa hiyo usiangalie kila king'aacho ukaona tu ni kila kitu dhahabu, lakini angalia wengine tu ni mawe yamepakwa rangi. Kwa hiyo jaribu kufikiria basi. Sawa.
Ni sawa. Ila sasa wewe hapo, yaani unaingiza mawazo ya mapenzi na maisha. Haitakiwagi iwe hivyo. Unaona? Unawaza mawazo mengi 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 we. Unaona? Ukiwaza wazo la mapenzi, waza la mapenzi. Ukiwaza wazo la maisha, waza la maisha. Kwa hiyo ndio hivyo. Usipende sana kuchanganya vitu kama hivyo. Mapenzi na maisha. Angalia sasa hivi hali tulionayo. Wazazi ndio hivyo. Inabidi sasa hivi tuwe serious na maisha. Achana na masuala hayo bwana. Tafeli.
Sawa, nimekuelewa mdogo wangu.
Kipenzi, sikia nikwambie kitu. Kwa sababu mimi nimekupenda, nitajitahidi kuwashawishi wazazi wangu wakubali, kwa sababu mimi ndio mtu ambaye nimekuchagua nakupenda sana, so nitajitahidi sana kwa hilo. Kwa hiyo hata usijali.
Nafurahi sana kusikia hivyo na najivunia sana uwepo wako kwangu. Yeah. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sitamani hata uende nyumbani sasa.
Mimi pia sitamani kukuacha hapa, au unasemaje?
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mazingira alivyokaa kwanza mimi sielewi. Mama mtwe.
Eh.
Mimi nataka kutoka hapo, sio muda, inabidi utoke nje bana. Kwanza mimi na maongezi nataka niingie zangu jobu, si unajua?
Sawa.
Alafu jana kwenye ulizingua ujue dakika za mwisho. Njoo mara moja hapa kwanza maongezi. Nakusubiri basi, mimi nataka kutoka nini?
Sawa, nakuja.
Hem, tulia basi kwanza hapo mama. Sema nini wife? Unazingua kichizi yani. Unajua siku hizi sikuelewi.
Shida nini?
Yaani jana umenishindisha njaa alafu ujue nimetoka zangu mishemishe nini? Alafu nakuja hapa mpaka dakika za mwisho mimi natoka sikuoni nyumbani. Ulikuwa wapi kwani jana?
Nienda kwenye kikoba.
Maisha gani lakini yani? Tunakuwa tunaishi maisha gani? Dakika za mwisho sasa sikia. Mimi nataka kutoka sasa hivi. Naingia zangu michongo. Sio tena nikute yale mambo kama ya jana nini. Mimi jana nimeshinda njaa ujue.
Hamna.
Sio poa. Yaani huko tunapoenda tunapigana nini maisha mengine, sio unajua kwamba mazingira sio tunapotafuta natafuta katika hali mke wangu wale watoto wale. Afu dakika za mwisho wewe unakuja kunishindisha mimi njaa, eh? Unazingua sasa hivi mke wangu. Alafu yani sikuelewi ujue nini eh? Sasa hivi yani umebadilika, umekuwa mtu tofauti yani. Yaani paka unanitia wasiwasi, yani mimi kichwa changu kinawaka kila wakati nini eh? Sikuelewi wife. Afu maisha unataka mimi niishi, unataka sijui niishi maisha gani? Cheki mimi natoka asubuhi napambana nini mtoto wa kiume, alafu dakika za mwisho wewe vikoba sijui wakina nani yani eh? Kwani wanakupa nini? Mbona sioni mafanikio hayo?
Amani mume wangu, sirudii tena.
For wife. Na siwezi ngua tena. Mimi leo nakusikiliza nini alafu ushaniambia samahani mara kibao.
Mimi natoka leo sasa. Nasikia? Mimi naondoka zangu mishemishe. Si unajua mtoto wa kiume nini? Afu dakika za mwisho mimi nikute yale yaliyojirudia kama jana umenishindisha njaa.
Amna, ajirudii tena. Jamani, ndio maana shoga yangu Mwajuma akaondoka kwa sababu ya wanaume. Hivi maisha gani ya kupangiana jamani?
Ni wewe anayezingatia kwani dogo janja?
Wasijui kuna msira mmoja hapa.